Bwana GB69, mambo vipi kwanza?
Bwana fresh kabisa.
Uko poa kabisa?
Ah, mimi niko poa.
Mbona kama kinyonge hivi ndugu yangu?
Ah, hamna hali ya hewa tu. Mimi niko vizuri kabisa.
Wewe hali ya hewa ikiwa baridi naona poa poa hivi.
Eh, lazima upoe.
Bwana, kuna ujio wa kocha mpya ndani ya kikosi chenu cha Simba Sport Club. Unaonaje kwanza ujio wake?
Ujio ni ujio mzuri na ni ujio sahihi kwa sababu tayari amekuja amekuta timu ndio kwanza na mechi mbili sawa za ligi, na mzuri zaidi tumeshinda mechi zote mbili, pointi 6 goli 6 na hatujaruhusu goli. Kwa anakabidhiwa timu iliyokuwa safi, na kimataifa tayari tumeshafuzu sawa mzunguko wa kwanza, tunaenda sasa kwenye mzunguko wa nini, mzunguko wa pili, yani preliminary stage tayari tushafuzu, tunaenda kwenye mzunguko wa nini, mzunguko unaofuata. Kwa hiyo moja kwa moja amekuja wakati sahihi sasa, na amekuja amekuta kuna mapumziko international breaking sawa, katika ligi tuna takriban mwezi mzima sawa, na kimataifa tuna takriban wiki mbili. Kwa hiyo ni wakati sahihi aliyokuja katika kuiandaa timu sawa vilivyo, na amekuta timu iko vizuri kwa sababu timu imetoka pre-season na ina wachezaji waliokuwa nini, waliokuwa bora na waliokuwa imara, ambao wengi wana experience kubwa. Waliokuwa Simba wana experience mpaka kucheza fainali, robo fainali nyingi, na wengine waliotoka maingizo mapya waliokuja kina Neo Maema, Rushine De Reuck, hao wana experience ya kucheza nusu fainali nyingi tu katika timu yao ya nini ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo moja kwa moja amekutana na timu ambayo ina ubora. Kwa hiyo ni yeye sasa kuja kuiandaa ile timu na kualisha mifumo yake ili wachezaji waendane nayo, apate kuiandaa timu iliyokuwa bora ambayo itatupa mataji katika msimu unaofuata.
Okay, umemwelezea vizuri lakini nataka tuzungumze kitu kimoja kwamba kuondoka kwa Fadlu na kuingia kwa huyu kocha ambaye amekuwa ni mpya, unahisi kwamba kiwango cha huyu kocha alioingia kitakuwa bora zaidi kuliko kilivyokuwa cha Fadlu?
Unajua Simba ni timu ambayo inakuza CV za nini za makocha. Hata Fadlu Davids alivyokuja hapa alikuwa amekuja kwa mara ya kwanza ndo anakabidhiwa Simba, ndo anakuwa kama head coach. Kwa hiyo experience kubwa sana, CV amekuja kutengenezwa na Simba kwamba sasa hivi Fadlu ukimgusa kwenye CV yake ni mwalimu ambaye amecheza fainali sawa katika mashindano ya nini, mashindano ya CAF. Lakini kikubwa alivyokuja, watu wengi waliongea mengi kwamba Fadlu Davids ni mwalimu ambaye hana experience aina yoyote, hajawahi kuwa head coach katika timu kubwa kama timu ya nini, timu ya Simba, kwa sababu Fadlu anakuja anaikuta Simba iko nafasi ya 6 barani Afrika, sawa. Kwa hiyo anakuja ameisogeza Simba sasa hivi nafasi ya ngapi? Ya 5. Kwa hiyo ametoka kwenye vilabu vidogo amekuja kwenye timu kubwa. Na ukitaka kujua kwamba Simba wamemtengenezea CV Fadlu, kwa sababu Fadlu ametoka amefundisha Raja Casablanca akiwa kama mwalimu msaidizi, si umeelewa? Amefundisha Orlando Pirates akiwa kama mwalimu msaidizi, lakini nowadays amekuja Simba alikuwa kama head coach, na tayari hao hao Raja Casablanca ambao alikuwa kama mwalimu msaidizi kuweza kumwamini na kumpa head coach. Lakini baada ya kuja Simba na kwenda fainali na Simba, baada ya kutengenezewa CV na Simba, tayari Raja Casablanca wamemuona mwalimu Fadlu Davids tayari ameshapata experience na ameshakuwa mkubwa, amemchukua sasa hivi kama head coach. Kwa hiyo ndio ujue kwamba Simba ni timu ya aina gani. Kwa hata mwalimu aliyekuja ametoka timu ya Gaborone, ni mwalimu mkubwa. Sawa, ametoka timu ya Gaborone, sawa, ameipa ubingwa, ametoka vile vile Victoria, sawa, msimu wa nyuma kabla hajaja nini Gaborone, ameipa ubingwa Victoria United ya Cameroon. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana mataji mawili ya ligi kuu ya Cameroon pamoja na nini na ya ligi ya Botswana. Kwa hiyo tayari ameshapata CV, amekuja ndani ya Simba sasa hivi, sawa, anaipeleka Simba sasa katika nini, katika kwenda kucheza nini hatua ya kwanza ambayo tayari tumepangiwa na timu inaitwa Nsingizini ambayo inatoka Eswatini kule kule, sawa, mitaa nini ya South Africa kule kule. Kwa moja kwa moja unaona kabisa jinsi gani ni mwalimu ambaye ana experience kubwa, kwa anakuja ndani ya Simba na nadhani atagain experience more, sawa, aweze kuwa mwalimu mkubwa zaidi. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo itaenda kumtengenezea CV huyu mwalimu.
Ukiangalia kikosi cha Simba Sport Club kwa ukubwa wake jinsi kilivyo na mashindano ambayo kimefanikiwa kushiriki kwa misimu kadha wa kadha nyuma, ujio wa huyu kocha kutoka Gaborone, nimecheza naye mechi mbili tu ambayo ilikuwa ni mechi ya mzunguko wa kwanza wa klabu bingwa, lakini pale pale tayari uongozi umemchukua na kumsaini moja kwa moja kama meneja wa timu. Wewe unahisi kwamba kwa hiki ambacho amekifanya Simba kwa haraka haraka kilikuwa kinafaa, pengine wangepata muda mzuri wa kuchunguza zaidi kuweza kupata CV yake kiundani zaidi?
Kucheza mechi mbili na yule mwalimu sio kwamba ndo Simba wamejitosheleza hapo. Sasa hiyo inakuwa ni sababu tu ya kumuona na kumjua kwamba huyu ni mwalimu fulani. Umeelewa? Ndio tukaanza sasa kumpekua Na kuangalia background yake, kazaliwa wapi, ni raia wa wapi, historia yake, background yake yote ya safari yake nzima ya kuja kwenye ukocha mpaka anafikia hapa Gaborone, ili tujiridhishe, ili tuweze kufanya nini, kumchukua. Tukagundua ni mwalimu ambaye amezaliwa na wazazi wawili, sawa, Maria, umeelewa, Maria nini Pantev pamoja na nani, na baba yake, sawa, Kev Pantev, sawa, ndo alomzaa huyu tarehe 26 mwezi wa ngapi? Mwezi Juni, sawa, 1970 ngapi? 76. Ni raia wa Bulgaria, lakini ni mzao wa nini? Origin yake ni mtu wa Ubelgiji. Sawa, ni Mgiriki huyu jamaa. Kwa hiyo ni Mgiriki aliyezaliwa ndani ya nini? Ndani la jiji la nini? La Kova katika nini? Katika nchi ya nini? Ya Bulgaria. Na safari yake ya ukocha ameianza akianzia katika nini? Katika timu ya taifa ya nini? Ya Fursa ya Bulgaria. Anatoka pale anakwenda zake India, India anarudi tena Bulgaria, anakabidhiwa tena timu ya nini? Ya under 20 ya Fursa ya timu ya nini? Ya Bulgaria. Anatoka pale anaenda kuifundisha Voka Pama, sawa bwana, Bulgaria pale pale, anakuja anaifundisha Taki ya pale pale ya Bulgaria. Anatoka hapo ndo anaenda Victoria nini? Victoria United ya Kameruni, anaipa ubingwa. Anatoka Victoria United msimu wa 23 24, 24 25 anachukuliwa na Gaborone, anaenda anaipa ubingwa 26 25 26, anacheza ligi mechi sita saa na preliminary stage na Gaborone anakutana na nini? Na Simba. Anacheza mpira mkubwa, anaisumbua Simba, tunafunga 1-0 pale nyumbani kwao, sawa, katika jiji la Gaborone, sawa bwana. Tunatoka hapo anakuja katika uwanja wa Taifa, wanatoa sare ya 1-1. Na aina ya format anayocheza, anacheza mfumo wa 4-3-3 au anacheza 2-4-4. Umeelewa bwana? Yaani ule mfumo wa 4-4-2 amegeuza. Anacheza na mabeki wawili, viungo wanne, na juu anacheza na nini? Striking force ya watu wangapi? Watu wanne. Hii ndio mifumo anayopenda kufanya nini? Kuitumia pindi anapokuwa nini? Anapokuwa ugenini, akiwa nyumbani kwake, anatumia mfumo wa 4-3-3. Na ni mwalimu, ni muumini ambaye hapendi back pass. Yeye anapenda sana mipira ya nini? Pasi za nini? Za mbele tu, yani mbele kwa mbele. Huyu mwalimu. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri ambaye anacheza mpira wenye spidi, na ni mwalimu vile vile anategemea sana kwa wachezaji ambao vijana wenye umri ambao 26 au 25 nini below, sio above. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri sana ambao Simba tutafaidika naye kwa sababu ni mwalimu ambaye anapenda sana kushambulia muda wote. Kwa hiyo ndio mpira wa Simba ambao sisi tunafanya nini? Tunaupenda.
Kuna maneno yanasema kwamba CV yake ilikuwa haikizi viwango vya CAF kusema kwamba atasimama pale Simba kama kocha mkuu, na ndio maana wanasema wengine kwamba yeye pale atakuwa kama meneja tu, lakini kocha mkuu atakuwa ni Selemani Matola. Hili ni ukweli gani bwana GB64, wewe kama mdau wa Simba na ambaye unafuatilia mambo kiundani zaidi?
Ni ushamba tu, ni ushamba. Wao wanataka kila mtu aendelee kukaa kizamani zamani. Sisi tumeamua kuhama, tumehamia sasa hivi, badala mwalimu wetu aitwe head coach, sisi tumeamua tutumie neno meneja, ndio linalowatisha hawa jamaa. Sasa wewe kama yule mwalimu akizi vigezo, aliwezaje kukaa kwenye benchi la ufundi la Gaborone? Ni swali dogo tu, wanatakiwa wapaswa kufanya nini kujiuliza. Umeelewa? Aliwezaje kuiongoza Gaborone? Au ile mechi na Gaborone tuliocheza ni mechi ya ligi ile, sio ya kimataifa. Si mechi ya kimataifa, inasimamiwa na CAF. Sasa iweje akae kwenye benchi na Gaborone, aiongoze Gaborone mechi na Simba, alafu alivyokuja Simba CV zake tayari ziwe zimeshuka tayari, yeye hafai tena kukaa kwenye nini? Kwenye benchi. Kwa hiyo ni propaganda tu za ujinga kutaka kukosoa kitu kilichokuwa nini ndani ya Simba, na hii imekuwa ni kawaida ya mtani. Pindi Simba anapoanzisha jambo lake huwa mara nyingi analiponda, afu baadaye anafanya nini? Anaiga. Hata wao watakuja wataiga, watamuita mwalimu wao ni nani? Ni meneja. Sasa je tu Sir Alex Ferguson, Arsene Wenger, wote ni mameneja hao. Umeelewa bwana? Nani mwalimu wa Chelsea sasa hivi huyu nani? Sambole nani mwalimu wa Chelsea, kafundisha mpaka Real Madrid. Sasa hivi amerudi tena Chelsea, ndio alipo ubingwa wa Chelsea baada ya kukaa miaka 50. Jose Mourinho naye ni meneja vile vile. Kwa hiyo naye elimu yake ndogo. National Rally wanatumia meneja, Mamelodi Sundowns wanatumia meneja. Kwa hiyo walimu wote elimu zao ndogo. Simba tumeamua kuhama kwa sababu sisi sasa hivi ni timu namba 5 barani Afrika, hatupaswi kukaa kule kule tuliko. We have to change. Sasa sisi tumebadilika sasa hivi, mwalimu wetu tunamuita nani? Meneja.
Tofauti ya meneja na kocha, meneja ni mkubwa kuliko kocha, kwa sababu meneja anafanya mambo mengi kuliko nani? Kocha. Kocha atasimamia kufundisha tu mambo ya pichi, lakini meneja usajili atasimamia yeye, benchi la ufundi lote atasimamia yeye, mafundi technician watakuwa chini yake yeye, masuala ya tactical analysis, video analysis wote watakuwa chini yake yeye. Kwa benchi la ufundi zima lile, meneja wa Simba yupo pale ni Patrick Rweyemamu, si umeelewa? Kwa hiyo huyu sasa yeye anakuwa ni zaidi ya nini? Zaidi ya kocha. Kwa watu wote mpaka mkurugenzi wa ufundi yeye atakuwa chini ya nani? Chini yake yeye. Kwa hiyo sasa cheo chake kimekuwa ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo elimu yake ni kubwa. Hivyo ya kuingia akilini. Leseni ya UEFA, leseni ya UEFA. Yaani mtu aliyepata elimu Ulaya tena akafundishwa na UEFA, awe ni mdogo kuliko mtu anayekuja kufundishwa Afrika.
Kwamba huyo kocha akapata leseni kutoka UEFA.
Yule ana UEFA license A. Si umeelewa eh? UEFA license A. Si umeelewa? Sasa hii elimu iwe ndogo kuliko elimu inayotolewa na CAF, ambao CAF wenyewe wanategemea wakufunzi kutoka wapi? Kutoka Ulaya huko huko ndo waje wafundishe short courses za miezi mitatu. Yaani mtu kakaa miaka 4 mpaka anapata degree 2 za mpira. Na leseni A ya UEFA. Awe na elimu ndogo kuliko hao wanaosoma wiki 3 au miezi mitatu. Kwa ni propaganda tu, waache ushamba ushamba, wanachotakiwa waangalie mambo yao. Yaani wewe jambo lako linakushinda, unataka kuingilia jambo la nani? La mwenzio. Ukitaka kutoa boriti kibanzi kwenye jicho la mwenzio, hebu jaribu kutoa boriti lililokunasa wewe.
Kwani Yanga kuna boriti bwana GB 64?
Kuna boriti kule.
Ipi?
Kule kuna boriti limwanasa.
Eh?
Kuna boriti kule. Na hamtaki foili.
Boriti gani?
Mwalimu anaitwa foili.
Eh?
Sasa si foili ya kufungia chips au nini?
Lakini yule si ndio alikupiga wewe?
Kanipiga, sisi tumepigwa na refa, hatujapigwa na foili. Goli ni offside, refa mkono yule pamoja na refari wake Arajiga ndio walioamua nini yale matokeo. Sisi hatujafungwa na foili. Foili hana uwezo wa kutufunga. Tumewazidi kila kitu. Ball possession, creation of chance, umeelewa bwana, shoot on target, shoot off target, zote tumeongoza sisi.
Hata mmemzidi kila kitu, mbona hamjamfunga?
Wao wamepata goli la offside, wamefunga basi. Ndio hivyo.
Lakini ukiangalia kiwango chake, jinsi alivyo huyo unayesema Foil, ukiangalia kiwango chake kwenye klabu bingwa, ameshinda mechi zake zote, hajaruhusu goli hata moja, na amecheza mpira ambao ulikuwa ni mkubwa zaidi. Kwa nini wewe unambeza kwamba hajawafunga nyakati?
Sasa swali hilo litakuwa waulize wana Yanga wenyewe. Kwa nini hawamtaki foili? Si umeona nani Mbeya kule? Wametaka kumpiga na mawe, wamemrushia machupa, wamemzomea na wanamwambia kabisa hatukuhitaji, hatukutaki.
Wanasema ni shabiki wa Simba waliokodiwa wale.
Nani?
Hao walikuwa wanamzomea Mbeya, wanasema mashabiki wa Simba wamekodiwa kwa 2000 2.
Wale ni mashabiki wa Yanga, tena wamepangwa kutoka kwenye matawi yao. Lengo lao Yanga wamuhitaji huyu mwalimu. Sema wanashindwa kumfukuza kwa sababu wanajua wakishamfukuza atafanya nini? Atawadai hela zake za kumvunjia nini mkataba. Wakimvunjia mkataba tayari wanatakiwa wamlipe. Sasa waliandaa grupu la watu ili waweze kumzomea mwalimu, mwalimu asuse yeye. Yeye ndo anatakiwa iachie timu ajiuzuru, wamemuomba ajiuzuru. Mwalimu kaambia mimi siwezi nikajiuzuru. Maswali aliyowauliza ni machache, kwani usajili nimefanya mimi? Huyu Barakonte nimemsajili mimi? Si mmemsajili nyinyi?
Kwa nini Barakonte?
Mimi sijafanya usajili, ndio mchezaji anayewapika Yanga mpaka sasa hivi. Kwa sababu wamemuondoa Aucho wakitegemea wakimleta huyu Barakonte ataziba pengo la Aucho. Lakini Barakonte, Musa Barakonte ameshindwa kuziba nafasi ya Aucho. Na Aucho ndio lizimu ya Yanga. Lizimu ya Yanga ni Aucho kwa sababu Aucho ndio alikuwa anaichezesha Yanga. Kwa hiyo tegemeo lao kwamba Musa Barakonte atakuja kuziba nafasi ya nini? Ya Khalid Aucho ili Yanga irudi katika lizimu yake ile ile kama alivyokuwa Khalid Aucho. Matokeo yake ameshindwa yule bwana mdogo. Sasa hivi anaanzia benchi, anaingizwa dakika 5 2. Biashara ndio ipo hapo.
Umeongelea habari za ujio wa kocha wa Simba Sport Club na ukasema kwamba amepewa meneja, manake atameneji mambo mengi ndani ya klabu ya Simba mpaka swala la usajili na vitu vingine. Unahisi kwa nini amekabidhiwa mambo yote hayo mpaka ya usajili na nini? Kuna shida gani?
Huu ndio sasa. Umeelewa? Huu ndio sasa. Yaani hapana, huu ndio usasa.
Au mnakwepa upigaji?
Yaani tunaenda na upepo wa dunia, mpira wa dunia unatakaje? Yaani huu ndio mpira wa dunia unavyotaka sasa hivi. Mwalimu ndo anatakiwa ameneje kila kitu. Kwa sababu gani? Ni sawa sawa na mke shehe. Umeelewa? Wewe jiulize kwa nini nani sisi Waislamu mahali huwa anaulizwa mwanamke mwenyewe anayeolewa. Kwa sababu yeye ndo atakaoenda kufanya zile shughuli za mumewe. Wewe mama mtu au baba mtu ukihitaji unahitaji wewe utaje wewe mahali, kwani kazi unaenda kufanya wewe kule? Ndio sawa sana huyu, yeye ndo atakayekaa na wachezaji, yeye ndo atakayewafundisha, yeye ndo atakayewapanga, yeye ndo atakaye, yani kila kitu ni yeye. Sasa kwa nini, umeelewa bwana, asisajili yeye? Kwa nini asisajili wachezaji anaowahitaji yeye ili aweze kuwatumia vile anavyotaka yeye? Ndio mpira wa sasa hivi unavyotaka.
Hayo majukumu yaliokuwa yanafanywa sasa na waliokuwa wanasimamia majukumu ya usajili, Kwa sasa hivi nafikiri watafanya kazi gani ikiwa yeye atasimamia majukumu yote?
Na utaratibu huu umeanza tangu usajili wa msimu huu. Hakuna kamati ya usajili ilikuwa inasimamia usajili. Usajili alikuwa amefanya Fadlu Davids. Kwa hiyo utaratibu wa umeneja aliuanza kuufanya nani? Fadlu Davids. Yeye ndo anatakiwa a program kila kitu, kuanzia usajili, kambi kaeje, wachezaji wale vipi, wala leje, yeye ndo anatakiwa apange each and everything within a camp.
Imani yenu ni kubwa sana juu ya kocha huyu mpya ambaye umemsajili katikati. Mimi naweza kusema ni kwa ghafla, kwa sababu umekuwa ni ghafla baada ya kuondoka kwa Fadlu. Unaamini kwamba kocha huyu anaweza akawafikisha kwenye viwango ambavyo mnatamani kufikia msimu huu Simba Sport Club katika mashindano ya ndani na hata ya nje ya Tanzania?
Huyu anatufikisha mbali. Nikupe historia, sawa, misimu miwili nyuma, sawa, aliondoka Zoran Maki, timu akakabidhiwa Mgunda, akaipeleka makundi. Mgunda akaja Robertinho akatupeleka mpaka robo finali, tena tukacheza kwa ushindani na Wydad Casablanca. Sawa eh? Kuna msimu vile vile Didier Da Rosa alikuja akaichukua timu, sawa, ikiwa inaenda kuanza nini makundi. Umeelewa? Ni baada ya kuingia makundi tukamchukua Zoran nani Didier Da Rosa akatupeleka mpaka robo finali, tena tukacheza kwa kishindo tukatolewa na Kaizer Chiefs tofauti ya goli moja. Kwa hiyo Simba tuna historia hiyo. Simba ni timu kubwa ambayo ina uwezo wa kujipanga wenyewe kimataifa. Kwa hiyo mwalimu akija, yeye ni chachu tu ya kuweka sawa benchi la ufundi katika kuendesha nini klabu yetu, lakini Simba tuko vizuri.
Timu kubwa huwa zinapopata kocha mzuri ama kocha mkubwa, na timu ambazo zinakuwa na malengo ya kudumu huwa zinamng'ang'ania yule kocha kwa ajili ya kupata mafanikio zaidi. Lakini kwa timu zetu za Tanzania kama Simba na Yanga imekuwa ni tofauti. Kocha akiwa na mwendelezo mzuri hachelewi kuondoka. Unahisi shida ni kocha huwa anatamani tu mwenyewe kuondoka, ama pengine mshahara, ama pengine ni kanuni zetu ambazo tumejiwekea hivyo?
Ni makocha tu wenyewe kutokana na financial muscles ya vilabu vyetu, kwa sababu unakuta vilabu vikubwa sasa vinaamini sasa hivi, usiseme timu zetu, sema Simba. Maana walimu wa Simba wengi ndio wakitoka huwa wanapata timu kubwa. Umeelewa? Hapa ameshaondoka Didier Da Rosa akaenda kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Mauritania. Ameondoka Pablo, sasa hivi Pablo yuko wapi? Yuko Morocco. Sasa ameondoka hapa sasa Steven Van der Broek amefundisha FAR Rabat na Wydad Casablanca akaipeleka mpaka finali. Kwa walimu wa Simba wengi wakitoka huwa wanapata timu. Ameondoka Fadlu Davids ameenda Raja Casablanca, ni klabu kikubwa kwenye chenye financial muscles kubwa. Kwa hatuwezi kushindana nao. Umeona bwana, wanapohitaji kitu na wao wanaamini kwamba Simba ni timu ambayo inatoa kilichokuwa bora. Kwa hiyo chochote kinachotoka Simba ni bora. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanafanya nini? Wanavichukua. Kwa hiyo huwezi ukawazuia kutokana na financial muscles zetu sisi ni ndogo, ya kwao ni kubwa. Kwa hiyo kikubwa ndio kinakuwa ndio hicho.
Msimu huu Simba Sport Club imesajili wachezaji wengi na ambao wanakuwa na majina makubwa. Kwa wachezaji wote ambao wamesajiliwa, labda ni mchezaji yupi ambaye kwako wewe amekuwa ni favorite, ambaye amekuvutia zaidi, ambaye unatamani kumuona muda wote akicheza uwanjani inapocheza Simba?
Wachezaji wa Simba takriban wote ukiwaangalia hao walioingia. Sasa Kasolo Bajaber mpaka sasa hivi ndio hajapata nafasi ya kufanya nini ya kucheza. Wengi wamepata nafasi na wameonyesha saa vitu viwango vyao. Sawa, Neo Maema ukimwangalia Rushine De Reuck mpaka sasa hivi ndio mfungaji bora. Yaani beki alafu ndio mfungaji bora mpaka sasa hivi anaongoza.
Lakini hajapewa mchezaji bora wa mwezi.
Nani?
Hajapewa kuwa mchezaji bora wa mwezi, kapewa Diarra.
Kapewa nani?
Diarra.
Sasa hayo ndio sasa wewe hapo ndio ujue kwamba kuna vitu vinafanya nini vinaendelea katika ligi yetu ya Tanzania. Sisi huwa mara nyingi hatuangalii hivyo vitu. Sasa kama mchezaji amepewa man of the match, sawa eh? Alafu mchezaji wa mwezi amepewa nani? Amepewa nani?
Yeah.
Amepewa Diarra. Sawa, kwa kipi alichokifanya? Kwa sababu Diarra amecheza mechi mbili. Sawa, moja ameshinda, moja amefanya nini? Amefuru. Lakini Rushine De Reuck amecheza mechi mbili. Zote amefunga magoli na amesababisha timu yake kupata matokeo ya pointi ngapi? Pointi 6. Kwa hiyo hapa ndio uangalie, huo ndio Tanzania ulivyo.
Kwa hiyo kuna kaupendeleo.
Kuna kaupendeleo kwa sababu kuna adhabu tayari Yanga wameshapewa ya kufungiwa mchezaji wao na wamekosa pointi, watalazimishaje furaha? Ndio ili kuwatuliza sasa, ndio wakampa Diarra nini? Man of the match. Lakini ukiangalia amestahili vile vile kwa sababu kama ile mechi ya juzi Yanga alikuwa afungwe, Diarra ndio alosababisha Yanga apate pointi moja. Inawezekana.
Kwa pengo la beki wa Young Africans aliyesimamishwa kwa mechi 5, namzungumzia Baka. Unaonaje mashindano ya ligi kuu jinsi alivyo? Kuna namna watu unaweza kuona kama vile mtani anateleza hivi kwenye kupata pointi.
Baka ni mchezaji ambaye Yanga wanamtegemea hivi sasa. Sawa, Yanga wanamtegemea. Umeelewa bwana? Watakuwa na muumbo kwa sababu hata mwaka jana kitendo cha kutolewa na kadi nyekundu mechi na Azam, Yanga akafungwa. Mechi iliyofuata na Tabora hakucheza Baka, Yanga akafanya nini? Akapoteza. Mechi zote alizopoteza mtani Baka alikuwa hayupo. Kwa hiyo hata hizi na mechi tano, Yanga lazima katika mechi tano hizi lazima kuna mechi atafanya nini? Atapotea.
Wanasema lakini wana watu pale nyuma. Wanasema Mwamnyeto ameshakaa kwenye mfumo.
Wewe bwana. Ligi ya Tanzania ngumu.
Bakari neno Mwamnyeto.
Uzuri wake hichi sio kiama. Ni kitu ambacho kimeshapangwa na kipo, kina muda mfupi, tutakuja tutajionea wenyewe.
Matumaini yako sasa ni yapi kwenye kikosi chako cha Simba chini ya kocha wanamuita mzee wa kukaza, Mr. Mikazo?
Matumaini yangu ni makubwa. Matumaini yangu ni makubwa kwa sababu mwalimu ni kijana, wachezaji ni vijana na tuna hali. Mashabiki wa Simba tuna hali. Sawa, pamoja tumekosa ubingwa misimu minne, lakini bado tuna hali, tunaipenda timu yetu na tunaisupport timu yetu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi juu ya hilo.
Habari, kushukuru sana GB 64.
Asante sana.